We Mudi, una shida gani?
Sisi sio Mudi, sisi ni mizimu kutoka kwenye boma Makasini Tanga. Segele lyangu lyadimka mamenantoza segele.
Mizimu? Mimi sielewi. Sasa nifanyeje Mungu wangu?
Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na hii kapo ambayo inapatikana kwenye dunia, au sio bwana, series ya dunia. Nimefurahi kukutana nayo live hapa kupitia Maks Media, utafahamu vitu vingi sana, au sio bwana. Tupo na Chapombe hapa anaitwa Mudi, au sio bwana, na Sinde kama unavyoona wanapendana bwana, au sio, wanaonesha love fulani hivi. Sasa tupo nao live hapa kupitia Maks Media. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Umependeza.
Nashukuru.
Okay, mbona tabasamu sana?
Napenda kucheka tu.
Unapenda kucheka. Ni aje bwana?
Ah, fresh ndo kama kaa.
Uko poa? Ni mnyama.
Unyama unyama.
Wewe mbona nywele zishaota tena? Hawakukunyoa.
Hamna, alininyoa, watu si waliona pale alivyonyoa upala umeonekana.
Alikunyoa.
Sema zinaota haraka.
Okay. Sawa, tuanzie hapa. Tujitambulishe, napenda tujitambulishe kwa majina. Mimi napenda nifahamu background yenu. Mlianzia wapi? Sinde, wewe umeanzia wapi kuigiza? Au sio bwana, na changamoto kidogo tu kwa uchache.
Mimi kwa majina naitwa Helena Kakolanya.
Helena Kakolanya.
Jina la sanaa naitwa Cindy. Sanaa yangu nimeanzia, japo nimetokea Dodoma, ila sanaa nimeanzia Temeke.
Okay.
Ya, kujitafuta tafuta mpaka hapa tulipofikia.
Una muda gani toka uanze kufanya kazi ya sanaa?
Sanaa nimeanza toka 2018.
2018. Oh, kuna muda mrefu.
Na muda mrefu sana.
Miaka kama 6 7 inaelekea. Miaka 6.
Kabisa, yani sio kwamba nimeibuka leo tu, nimejitafuta sana.
Watu wanakuona kama huyu jamaa hizi yani ameanza leo tu.
Na siku zote watu wengi wanaonaga mtu akifanikiwa wanajua tu kaibuka, hawajui nyuma huku watu wamepitia mambo gani.
Okay. Hebu tupe kidogo tu changamoto ambazo umepitia.
Mi nimepitia sana sana kwenye vikundi na changamoto nyingi huwa kwa madirekta au viongozi wa vikundi. Mara nyingi unakuta labda mnataka kufanya kazi, asilimia kubwa wanakuwa wanachezesha labda hujatembea na director, labda sio mwanaume wako au kiongozi katika kikundi. Kwa hiyo unakuta unachezeshwa sini ndogo, ila wanawake zao ndo wanawapendelea.
Sini kubwa.
Kwa hiyo asilimia kubwa changamoto ndo zinakuwa hivyo, nafasi kwa watoto wa kike zinakuwa ngumu. Lakini ukijitafuta kiuhalali ndio hivyo, unachukua miaka mingi mpaka sasa hivi unakuja kuonekana, lakini alhamdulillah sikukata tamaa.
Oh, kama ilivyokuwa kwako.
Sikukata tamaa na sikutaka kuishi kwenye hiyo mifumo kwamba nitembee na kiongozi ndio nipate chance. Nashukuru mpaka leo. Alhamdulillah nipo kwa bichwa, sanaa yangu kipaji changu kinaonekana.
Okay. Sawa. Umekutana na Baba Asma. Ni siri zipi ambayo umeanza kufanya kazi na Baba Asma?
Mimi kwa Baba Asma nimekuja kipindi cha Agano, ila hiyo alikuwa anasimamia Manyanya.
Magari. Okay.
Lakini yeye alikuwa na mambo mengi, baadaye alivyorudi kwenye dunia, ya ndio tukaanza kufanya kazi moja kwa moja.
Kwa hiyo dunia ndio imekupa jina.
Ya, nashukuru dunia.
Okay. Nashukuru dunia. Dunia yenyewe ndio hii.
Nashukuru. Dunia ndio hii nakwambia.
Upo na Kobelo.
Huyu Mudi.
Anaitwa nani? Mudi. Anaitwa Mudi. Sawa. Turudi hapa, tutapiga tu story sijali. Tupate status yako ndugu yangu Mudi, Mudi Chapombe. Naona ile status yako ya Chapombe unaiwakilisha vizuri. Maana kuna mtu fulani alikuwa anafanya vizuri sana Masele Chapombe. Lakini pia tuanze kwako kwanza.
Mi kwa majina naitwa Shaban Ramadhani. Nimezaliwa Tanga Korogwe.
Okay.
Ya, ni Mzigua. Lakini life yangu nimekuja kutafuta huku. Babangu na mamangu walikuja kutafuta huku life toka 2005.
Okay.
Kwa hiyo mimi wakanitoa Tanga wakanileta huku nikaanza shule ya msingi na nini. Lakini sanaa baada ya kumaliza form 4 nikajiunga na masuala ya production, nikaenda kusomea certificate ya kusomea production. Baada ya hapo nilikuwa napenda kuangalia movie pia, unakodi CD, unaangalia kina nani hawa, kina Mtanga. Baada ya hapo nikajikuta tu na mimi licha ya production, lakini mtaani mtaani kwenye nyumba nyumba nachekesha nyumbani pale wapangaji, unajua nyumba za kupanga ya. Mwisho wa siku nikaja kwamba bwana wewe una kitu sema hujajijua.
Okay.
Nikajitafakari nini nifanye, ndo nikaanza kutafuta sasa connection za watu makambi huko. Kabla hajatoka alikuwa anajitafuta clip za Instagram zile, tukawa tunampa hope, mdogo wangu fanya hivi, kaza buti. Baada ya hapo Katika juhudi zake Mungu alimsaidia akaja akahiti, nikakutana na Baba Asma. Basi na mimi katika kujitafuta wakawa siku wanatangaza wanataka wasanii.
Okay.
Nikamcheki ndugu yangu akaniambia bana njoo tunafanya. Uzuri namba yangu ilikuwa bado anayo.
Okay.
Nilipokuja nikafanya audition, nikapita, nikafanikiwa kuanza kuonekana kwenye familia Mzee Kicheche.
Familia Mzee Kicheche. Na mimi pale ndo nimekuona kwamba kuna katika familia Mzee Kicheche kuna kijana Chapombe. Yeye anawaza mipombe tu.
Ndio.
Okay, sawa. Karakta ya kucheza kama mlevi. Idea yako alikupa nani au ilikuwaje kwaje hadi ukapata ile idea?
Hii idea ni pale pale tulipokuwa nachekesha chekesha kupitia nyumba tulipokuwa tumepanga. Watu walikuwa wana enjoy shuleni pia sometimes madarasani tuna fujo fujo, watu wakawa wanapenda. Na mimi nikaamua sasa hapa walevi ni wengi, nifanye njia gani ili niweze kufanyaje kuitengeneza vizuri. Lakini bado likopo haiko kwenye njia nzuri, lakini unajua uwezo ukawa unajua wewe tu, kuna mtu pembeni anakuwa anakuona zaidi. Kwa hiyo kutokea kina Baba Asma wakaishape. Sasa hichi ni kipaji tunakishape kwa njia hii, kipite njia hii mpaka kimekuwa hapo.
Okay. Unajivunia kukutana na Baba Asma?
Najivunia sana.
Okay. Sawa. Unamfuatiliaga Masele anaigiza kama wewe ambavyo unaigiza. Labda huwa unachukua labda idea zake au unaongeza labda?
Mimi namfuatiliaga lakini sijawahi kuchukua idea yake kwa sababu wanasema kwamba unapomuigiza mtu mwisho wa siku tumeona wakina Chula Shalo washapotea, akina Kanumba wapya washapotea. Kwa hiyo unapomwangalia mwenzio basi wewe angalia tu sehemu gani anafeli, kachumbali gani utie, kwa sababu wengi ni mama ntilie. Je, mama ntilie wewe unajiongeza na kitu gani?
Unajiongezaje?
Yeah.
Okay. Sawa. Turudi kwa Sinde. Mrembo kabisa huyu ambaye amempenda Chapombe. Sasa hivi watu wanakuhitaji kwanza.
Bwana.
Mtaani.
Bwana natia huruma sana.
Unatia huruma.
Yaani da. Kubwa kubwa ni Sindi tu. Sindi mara nyingi nalalamikiwa, acha ujinga, muache, umemng'ang'ania hata kunyoosha, ingine tupo na wewe mpaka kanja nani mudi ya kuue. Kwa hiyo yeah.
Okay. Sawa. Umesema kwamba umepita kwenye magrupu tofauti tofauti, lakini pia Baba Asma amekuweka sehemu sahihi baada tu ya Dunia, series ya Dunia, jina lako kukua, watu wanakuita wewe ambavyo umetokana na series ya nani?
Dunia.
Dunia, au sio bwana? Lakini pia sio Dunia tu, umeigiza kwenye karakta ngumu, karakta yenye mateso, karakta ambayo inahitaji uvumilivu. Bila kuwa mcha Mungu huwezi kutoboa pale. Maana unayopitia ni mengi.
Character nayocheza mimi siwezi kusema ni ngumu sana kwa sababu mimi naamini mwanzo ukiwa unaanza labda, lakini kadri unavyocheza unaingia kwenye ule mfumo, kile kitu kinakuwa cha kwako kwa sababu unacheza mara nyingi, kwa uzoefu unazidi kuzidi. Yani kitokeo ukiambiwa cheza hivi inakuwa kawaida tu kwa sababu unajua kitu unachokicheza kinakuwa kinaishi ndani yako. Kwa hiyo hata muda anavyozingua ukiingia kucheza, kazingua kaiba hela. Kwa hiyo yani kuna ile hasira ukiicheza ushaanza kucheza tangu anazingua kidogo kidogo, kwa hiyo unajikuta unacheza vizuri.
Unazoea, unacheza vizuri.
Kwa hiyo nashukuru ni character ambayo sio ngumu sana wala sio rahisi sana.
Unayaisha hayo maisha.
Kimuvi bwana, kimuvi mimi naishi.
Tuanzie hapo labda.
Naishi kimuvi kweli na niingia na kweli nikiambiwa action unacheza kitu hichi. Kweli nimeshajikuta sasa hivi kama ndo naishi hivyo, lakini tofauti na hapo sio kwamba nimeshawahi kupitia hayo maisha labda au ni kitu ambacho kinajirudia, no, ni vitu vidogo vidogo tu labda moment za maisha tunazipitia.
Unaishi. Okay.
Yeah, lakini
Lakini kwenye familia yenu labda iliwahi tokea au jamii unaiona?
kwenye jamii hivyo vitu vipo, kwenye familia uzinguaji wapo wale watu unajua unataka labda kama hii sini ya juzi kati aliyoenda kuchukua hela kiwanja ya nini, wapo kwenye familia, ndugu anaweza akakufelisha kwenye pesa, wewe umeweka mpango fulani akaharibu na huwezi kumfanya kitu chochote. Kwa hivyo vitu napitia pia kwenye jamii, hivyo vitu vipo sana, watu wanafelishana sana, watu unaowaamini kesho wanakugeuka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo tunaviishi na vichache sometimes vinakuwa vishawahi kutokea.
Unampenda Chapombe kiasi gani? Kwa sababu unapitia kweli mengi, vishawishi ni vingi.
Chapombe bwana.
Sema unanipenda vipi yani?
Ongea hapo, ongea Chapombe.
Paka la baa.
Bwana, wanasemaga kila shetani na mbuyu wake. Chapombe ndo mume wangu na ndo nampenda. Lakini sometimes ndo hivyo anaboa, lakini haiwezi kubadilisha. Siku zote unayempenda unampenda tu. Ndo maana kuna vitu wanafanya kwa mtu mwingine, unaweza kukutana na comment akasema, ah, yani ningekuwa mimi nishaenda jela, huyo mjinga. Lakini tukirudi kwenye uhalisia, mtu unayempenda kosa hata liwe kubwa, kwa kuwa unampenda uwaga halionekani kwa ukubwa huo. Yani unaweza ukajikuta umemsamehe mtu unayempenda kabla hajaomba msamaha. Kwa hiyo tunafundisha hivyo vitu. Mwingine anasema ningeshaua ningefanyaje, lakini mtaani wapo mtu anapigwa matukio hadi unasema ningekuwa mimi shamwacha yule, lakini moyo achana nao. Kwa hiyo ni
Unahisi kuna nguvu nyingine inatumika?
nguvu, yani labda
Nguvu ya ziada inatumika kukuongoza wewe kuendelea kuwa na Kobelo. Eti Kobelo kuendelea kuwa na nani?
naona ushamtunga Kobelo.
Na Chapombe.
Ni mapenzi tu, sio kwamba nguvu nyingine wala nini, ni mapenzi. Na kadri siku zinaenda pia na imani kwamba labda unajua usimhukumu mtu tu, kidogo kidogo nampa mtu nafasi, labda atabadilika, atakuja kuchange kuna siku. Kwa hiyo huwezi kumwacha mtu tu kwa sababu anazingua hapa pale. Makosa kwa sababu ni tofauti, lakini huko mbele tutaona kama unajua kila kivumilivu na kiwango chake.
Una hofu ya Mungu.
Sana
Oh. Unaamini mume wako atakuja kubadilika?
kabisa, na nawasihi hata wenye wanaume wenye matatizo asikimbilie kuwaacha. Mpe mtu muda jamani, mpe muda. Huyu mshenzi umemsikia kupiga vizuri matukio, lakini mi naamini hata kwenye maisha ya kawaida, hata kama unakutana kuna mtu ana changamoto, usimkatie tamaa mapema. Jaribu ili hata ikifika stage uki move on ukaachana na hicho kitu, hata yeye ajue kweli nilikose. Yaani usimpe sababu da nilikosea kitu kidogo akaniacha. No, yani yeye mwenyewe akikumbuka matatizo iwe fimbo kwake kwamba da kweli nilizingua ndo maana.
Aise. Kuna kitu nataka nikuulize. Naona sasa ngoja tuhamie kwa huyu ndugu yetu. Bwana, uzuri kwanza kabisa uzuri ni kwamba jamaa analewa lakini haleti vurugu nyumbani kwako, yani hakupigi. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho kinakufanya wewe uendelee kumpenda.
Hapana.
Sababu kuna wanaume wengine wakilewa kwa mke wake na ni kichapo kama kawaida.
Bwana, kwa huyu akupigi ila anakutia hasara. Kwa hiyo yani bado tu hamna maana ya kusema yani eti kuna faida katika ulevu wake, hamna. Hakupigi lakini ndo kama hivyo anachukua la kiwanja, atakuibia, atapita, atafanya. Kwa hiyo yani naona maumivu ni yale yale tofauti tu, ladha yani yeye katoka kwenye biliani yupo kwenye pilau, lakini ni yale mchele ndo ule ndo ule ule. Kwa hiyo sidhani kama kunywa kwake pombe ndo kunafanya. Ni mapenzi tu, na pia kama mwanamke ukishaolewa sio vizuri useme eti uachike kwa sababu mwanaume na changamoto moja mbili. Pambania kwanza ndoa yako, kweli ikifika stage unatoka, kweli unatoka, kwamba sio tu umeolewa leo umepigwa matukio 100,000 350,000 unamwacha mume. Kwa hiyo yani hapo tunafundisha uvumilivu, kupambania kitu chako, ndoa yako. Hapo wengi wanapoteza ndoa zao, baadaye mwanaume akibadilika unasema da, ningejua ningevumiliaga, kumbe alikuwa anaweza kubadilika, kufanyeje? Kwa hiyo hivyo vitu ndio tunavyofundisha katika maisha ya ndoa.
Pitu.
Mapito ndio yavumilie, upambanie cha kwako, hamna kitu kirahisi.
Okay. Sawa. Bwana, mimi nilipenda ile idea ya kutoka umetoka umelewa au sio bwana, ukaona sasa kwa wapangaji wananiangalia na mara nyingi narudi sina chochote, hatujala nyama muda mrefu, ngoja nimwambie kabisa mke wangu nimekuletea nyama, au sio bwana? Ile idea ulijisikiaje kwanza kuja na ile idea?
Ile idea ilikuwa nzuri, ni kitu kutoka kwa director.
Okay.
Alifikiria hicho kitu na mimi nilivyokipewa na nikilipokea vizuri.
Okay.
Na nikasema kwa sababu nimekipenda pia bidi nikicheze vizuri. Ni kwa sababu ni kwenye jamii mtu akikosa hata kama kaleta pipi ni moja ya zawadi. Kwa hiyo mimi nishazoeleka ni mtu wa kukosa kukosa kukosa, lakini nilivyobeba mawe nikapita majirani walivyoniona, kuna heshima fulani hivi nimempa mke wangu na mimi mwenyewe nimepata heshima. Kwa hiyo hivyo, lakini ndani ndo tunajua siri zetu, kwa sababu hata hivyo pia siri nyingine iko kwamba watu wenye ndoa ndani wanapigana, lakini wakitoka nje wanacheka vizuri, majirani wanaona ya ndoa nzuri inadumu nini. Kwa hiyo hiyo imefundisha kwamba ya unyumba ni ya unyumba, hayaruhusi kutoa nje.
Kwamba nyumba nyingi zinapitia vitu vingi. Pengine mimi nimeonekana nimeleta mawe, ila kuna wengine wanajua wao wenyewe wanacholeteana kila siku.
Okay. Mke wako ni mtu wa namna gani? Anakuvumilia mambo mengi, umemletea hata haya mawe, lakini angekuwa mtu mwingine angekupigia nayo mawe. Mke wako ni mtu wa namna gani?
Mwanamke wangu kwanza ni mwanamke ambaye mwenye akili, anajua jinsi gani mume wake alivyo. Unajua ukishamjua mtu ukishajua tabia ya mumeo ni rahisi sana kwenda nayo.
Okay.
Ushaona, ni mtu mwenye hekima, mvumilivu, mpambanaji, lakini pia ni mtu mwenye kufikiria kitu na mwenye kutenda. Kwa hiyo nilipomletea mawe alifikiria, akaona aipokee kwa njia fulani ili kwa ajili ya kunitia moyo. Kama ile za mama wangu leo limeleta mawe, basi kesho kutwa litaleta kitu kingine.
Italeta kitu kingine. Kumbe linanikumbuka hili.
Kumbe linanipenda.
Heshima fulani iliongezeka kwa mkeo.
Heshima fulani iliongezeka, hata tabasamu lake nililiona, tabasamu langu aliliona, hata watu walioitazama kusema kweli wao wenyewe walitokea ndo nini bato anasema ndo bato ilitokea watu kutupenda sana ile familia.
Okay. Majirani wanaizungumziaje familia yenu?
Majirani wanaizungumzia vizuri sana, hasa ukiangalia kwenye upande wa mitandao comment, tunaona ni watu ambao wana feel sana familia yangu hapo mwanzoni, lakini sasa hivi ni watu ambao wamenisaliti. Mwanzo walikuwa wananipenda. Moja ya kazi ambayo natakiwa kufikisha ujumbe, nampenda mke wangu, lakini ndo natakiwa nifikishe ujumbe kwa wale ambao wanao watapeli wake zao hivi na hivi, visa vingi ya kwa sababu
Kuna kingine ambacho nilifurahi sana, hii hongera kwa director ambaye baada ya kuona kwamba huyu jamaa huyu vipi, ukaamua upandishe mashetani. Sasa siku hiyo uliona change hamna.
Mimi nipandishe mashetani. Unajua mtu yeyote mwenye alosto atatafuta kitu chochote ili mradi aweze kukamilisha alosto yake. Kwa hiyo nijaribu miongoni mwa mbinu ambazo huwa nazitumia, nikatumia mashetani kabuma. Nikaja kutumia hii hapa mbinu ambayo nipo serious natafuta maisha.
Tafuta maisha.
Nikampiga kitu kikubwa.
Jamaa, hii siku ile uligundua vipi kwamba huyu jamaa kweli ana mashetani?
Bwana, wanasema mtu wako wa kwako tu. Cha kwako ni cha kwako na kitabaki kuwa cha kwako. Kwa hiyo bwana huyu namjua. Kwa hiyo alianza mwanzo kweli nikashtuka nikaona huyu hajawahi kupandisha, hajafanyaje labda kweli. Lakini ufika
Mashetani ya Tanga hapo. Uliposikia Tanga sema kweli kuyapo.
ni Tanga nikajua ehe kumekucha. Alipokuja kusema mpe kitu anachokitumia kiti. Kaona mshenzi huyu.
Kiti gani anapenda pombe?
Pombe wewe, kwanza kuna mashetani milolote eti nimekuja kutatua matatizo likataka pombe. Kwa nini usiombe maji ya kunywa, maji masafi?
Nataka
Oh, kaombe omba hata maji ya mvua. Wewe kaombe pombe. Nikaona huyu mshenzi huyu kantia pressure tu ya bure bure.
umbwa kwako kwa nini akusumbue?
Kukua kwako ndugu yangu, nilishtuka nikaona huyu hapa.
Okay.
Hii michezo.
Sawa. Unahisi kwa nini alikuwa anafanya hicho kitu? Kwa sababu anakosa hela au anakosa ule msingi wa kutafuta tafuta, kwa sababu hata kama akitafuta hawezi kupata hela nyingi.
Bwana huyu sijui niseme nimemdekeza, sijui nisemaje kwa sababu bwana huyu akisema tu hii unajua kabisa hapa basi ndio hivyo namuonea huruma. Kwa hiyo ni mwanaume wangu pia, hivi vitu watu wanatakiwa wajifunze, sio kwamba mwanaume akiwa hamna tutakiwa tusapotiane kwenye raha, kwenye shida. Ushajua mwanaume wako ni mlevi basi kama hivyo hana pombe zenyewe hanywi za kusema 10,000 za shilingi ngapi, akienda kunywa vigongo vyake vya jelo buku anachangamka, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Kikubwa amani. Kwa hiyo ndio maana kikiwepo unampa tu mtu, sio kwamba
Kitu gani ambacho unaendelea kujivunia kwake kutokana na vivyo ambavyo unaendelea kuishi?
Ya kitu ambacho najivunia kwa mume wangu tukiachana na yote ni mtu mmoja mstaarabu, mchangamfu. Yaani huyu tatizo ni akilewa. Tofauti na hapo ni mtu mmoja, na hata akilewa pia kama hajaiba hela umempa tu akalewe mwenyewe, bado akija nyumbani na watu ambao mnacheka, mnafurahi, hana mambo mengi. Kwa hiyo wanasema usipolizika na kidogo hata kikubwa huwezi kulizika navyo. Usiangalie tu mabaya sana, angalia pia huyo mtu yupoje.
Okay. Utaki mkeo wa mnyonge. Bora wewe uwe una nani, lakini mke wako kwa sababu anajua kabisa nakutafutia tafutia vitu fulani, ukamwambia hebu kunywa basi, mlivyokunywa sasa mkaanza kupiga piga makelele, mapenzi yalizidi pale.
Yeah, unajua Nilipofanya tafiti wakati najitafuta kwenye ulevi, nilikuwa najaribu kuangalia pia tabia za walevi.
Okay.
Walevi ni watu fulani ambao umeenda nao baa, wako razi wakununulie pombe kuliko wakununulie chakula. Wewe ulewi, basi kula chakula ushibe. Lazima wapate kampani kupitia wewe.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanipelekeshaga ni kwamba na mimi lazima nitumie njia gani ili niweze kumshawishi, tuweze kuenjoy. Akiuza uji tupambanie pombe, tukirudi tumeenjoy, kwa sababu naamini kwamba pombe ni kitu ambacho story ilivyo inaamini mimi mwenyewe nilipocheza kama Mudi, naamini kwamba pombe ndio kila kitu cha kutoa stress cha nini na nini. Lakini the way unavyozidi kuendelea kuangalia utajua madhara ya pombe, utajua vitu vingi kuhusiana na pombe. Yeah.
Nilikukubali pale ambapo mke wako akitongozwa na Jordan anakuja kukwambia, na wewe bila kusita lazima ukampe vipande vyake, au si bwana? Ulikuwa unahofia kwamba ipo siku penzi lako litakimbiwa, utakimbiwa na penzi lako?
Mimi kwa kuwa ni mitungi tu, kuna wakati sihofiwa, ni sijali kwa sababu najua nina mke wangu. Ila sijajua kitakachokuja mbeleni kwa sababu director ndo anavyojua, ndo anavyotengeneza. Kama au nitaacha pombe nitakuwa naye. Ya, kwa hiyo sijajua zaidi.
Okay.
Ya, kwa lakini lazima nitumie mbinu ile kwenda kuforce kupambana kwa sababu mke wangu nampenda naye ananipenda, ni familia yetu. Kwani mtu anaingilia katikati anakuja kudestroy, inakuwa tatizo.
Lakini jamaa anakuonea wivu yule jamaa.
Ile ni malaya.
Unaona una enjoy licha kwamba huna hela.
Malaya lile.
Mwanamke anapambana.
Yule mtu mwenyewe anatembea na mishangazi, unategemeaje kuniletea maradhi?
Anatolewa mishangazi.
Unajua licha hivyo katika kulalamika, sio kulalamika tu mahusiano. Nimelalamika pia ni mtu ambaye wa nyapia nyapia, ataingiza maradhi ndani. Akishaingiza maradhi ndani atayapata huyu, toka hapo atatoka huyu ataniletea mimi. Mwisho wa siku haya na pombe, mafigo na nini tena na maradhi, inakuwa sio ya.
Na malazi tena. Ya nini hayo yote? Ndio maana unaendelea kumlinda mkeo.
Kwa ni vingi.
Okay. Sawa. Unavumilia mambo mengi sana, lakini pia Jordan anakutongoza na anataka kutumia udhaifu wako, udhaifu wa mmeo, kukuingiza kwenye himaya yake. Ulikuwa unaamini kwamba Jordan anafanya hivyo kwa ajili ya kumkomoa mme wako kwamba kwa sababu hana hela au anakupenda kweli?
Asilimia ya wanaume wanasema unakipenda kwa sababu kipo kwangu, nikikuachia ukiweze. Kwa hiyo Jordan ni mtu ambaye anaona kama Mudi ni mtu ambaye kabahatika kupata mwanamke mtafutaji mzuri, alafu mwenyewe ndo mzenguaji, yule nikimpata mimi labda inaweza kawa fikra yake. Upande mwingine Jordan ni mtu ambaye hajatulia. Kinachopita mbele yake halali yake. Pia inaweza ikawa tu anatamani tu na apite hapo kwa mke wa mlevi maisha yaendelee. Kwa hiyo hatujui kichwani mwake ana plani nyingi kweli, ananionea huruma au ananipenda, anafanyeje hatujui, lakini all in all ni mshenzi, ni mwanaume anayewakilisha wanaume wapuuzi, washenzi, wasiojali.
Wapuuzi.
Kwa hiyo ana support na chanzo ni huyu.
Lakini anakusaidia.
Huyu bwana yeye anatia hasara. Yaani anaweza akasema hata kama ingije kuingia kwenye ushawishi, huyu ndo kataka.
Chanzo sio mimi.
Huyu ndio wa kulala.
Kataka kwa sababu haiwezekani mimi nifanye biashara ya uji, mtaji unakula. Unajua unautoa wapi? Ndio hivyo nakuja kutia na kutia huruma bora anavyo.
Chanzo sio mimi. Chanzo ni yeye. Chanzo ni umbile la mke wangu na umalaya wake Jordan.
Neno maana yake Jordan.
Mimi aka.
Hapana, yani
Wewe si unamfilisi mkeo?
mimi nakataa, chanzo ni yeye. Wewe ona sawa umbile langu Jordan na umalaya wake, mimi na umbile langu mbona sijataka kuleta matamaa, sio kwamba sitongozi natongozwa, nasimama kwenye msimamo wangu. Yeye anaiba hela za mtaji. Kwa yule yule mshenzi aliweza kumlalamikia niachie mke wangu, mke wake ndo anaenda kuomba hela nini ya mtaji. Alafu unamtaka umlaumu Jordan. Jordan kama wanaume wana tabia kujaribu, wanaume wana tabia kupambania, hata kama sehemu anaona hii mimi siwezi, kuna ile tu ngoja nijaribu labda nitapata, si ndio? Wewe sasa ndo huko unatia changamoto, mwisho wa siku unajikuta huyu bwana asijikwepeshe hapa, aache ujinga, tutakuja tumpige huyu.
Sijikopeshe. Lakini una enjoy ukiwa unaigiza na Mudi.
Bwana huyu na enjoy sana sana sana. Sometime najikutaga nacheka, najisahau kwenye sini, unakuta unacheka sana. Yeah, na enjoy, nashukuru pia, nimshukuru na yeye hata kuja hapa, chanzo ni yeye ndo ameni.
Okay.
Au ni wapenzi?
Kwa hiyo ndo kanileta.
Ni wapenzi kweli?
Hapana. Mimi na Kanji bwana tuna historia ndefu. Nikutana naye kama msanii mwenzangu, alikuwa na kazi yake. Baada ya kukutana kwenye kazi yake nikaondokaga. Mimi nilikuwa na tabia kuja na kuja napambania kipaji changu, mambo yakiwa mengi, narudi Dodoma. Kwa hiyo mtu ambaye nikiondoka sangana nipigie oya, hakuna kazi, naambia bwana mimi sipo Dar. Ah, ukija basi utanambia. Ya, ni mtu pia ana upendo, ana support sana. Yani kama una kitu ana uwezo wa kusupport na kusupport, haangalii ni nini. Tunarudi pale pale, sio mtu ambaye kama hao wengine kwamba nilale na wewe nifanye kitu fulani. No. Kwa hiyo ni mtu ambaye alipambana, akanitafutia chance hapa, nikaja mpaka leo nipo hapa. Ndugu yangu ndo kanileta.
Okay.
Ya, kwa hiyo namrespect, pia namshukuru, naye ana mchango mkubwa sana mpaka mimi hapa nilipofika.
Okay.
Ya, aliona na kipaji, akasapoti pasipo hiana, pasipo mambo mengi, ndio maana unaona kazi inaenda. Nashukuru Mungu. Hamjali.
Umeoa ndugu yangu?
Mimi sijaoa.
Umeolewa?
Mimi sijaolewa.
Oh, kumbe nyinyi mnatuchanganya nyinyi. Wewe hujaolewa. Huyu hajaoa.
Mimi sijaoa ila na mtu wangu tu secret ya.
Una mtu wako. Ah, wewe?
Mimi mwenyewe na mahusiano yangu, lakini sio kwamba eti mtu kutokuolewa au kuolewa ndo kukufanyi ya, kila mtu ana mahusiano yake.
Ah, una mahusiano yako.
Tunaheshimiana, anamjua mtu wangu, namjua mtu wake. Ya, kwa hiyo respect ipo, japo sometimes wengi wanatamani tuwe pamoja, wengi mambo ni mengi, lakini all in all kila mtu anatakiwa aheshimu, kila mtu ana mipango yake ya maisha, ana njia zake za maisha. Muda wa kupambana tumetakiwa mpambane, maisha mengine yanaendelea.
Okay. Okay. Sawa, neno lenu moja kwa wale ambao wanakutizama.
Mimi labda naweza nikasema nawapenda sana mashabiki wanaonipenda, wanaonisapoti. Hongera zimekuwa nyingi, nawashukuru sana, wasiache kuendelea kutufuatilia. Wasiache kufuatilia Asma Film, wasiache kutufuatilia sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tupo nao pamoja na tunawapenda sana, tutazidi kuwaletea kazi. Ya, wazidi kutuombea na kutusapoti, ziwe send support ziwe nyingi.
Na sini za kapo zitakuwa nyingi nyingi.
Sini za kapo kwenye dunia nacheza ni kapo yangu, lakini yote director.
Kapo yenu.
Yaani director yeye leo kesho akija akasema bwana leo nachana na Mudi utaolewa na fulani, mimi ndo nacheza. Kwa hiyo kuhusu jinsi ya uchezaji ni fumbo la directors. Tutakutana nacho location ndo utakachokifanya. Ukiambiwa lia utalia kwa sababu ni msanii, cheza chochote.
Lakini unapendeza ukiwa na Chapombe.
Unapendeza au kwa sababu mweupe kama mimi?
Sijajua.
Basi insha tu lazima hivi vitu kuendana lazima, kwa sababu tunachokicheza, nashukuru Mungu director katufanya, katutengeneza tukakaa kwenye mstari, na tunachokifanya pia kinafundisha zaidi, na director katupendelea kapo yetu bwana ndio inachangamsha pia.
Mnaendana.
Kwa hiyo lazima, yani hivyo vitu sio tu kuendana. So watu mnaokaa sehemu moja. Hata wewe ukija hapa ukakaa anza kushuti na Cindy, labda wewe ndio unanitetea tetea huku, unaweza kushangaa watu wanaanza kusema bora olewe na jamaa, bora nini, watu wakahama. Kwa
Okay. Sawa. Wape salamu.
Mimi pia hivyo hivyo kama alivyosema Cindy, sina maneno mengi sana kuongea. Mitandao yetu ya kijamii, Facebook, TikTok, utanifollow pale kupitia Kanji OG. Lakini usiache kusubscribe Asma Film pale, dunia inaendelea. Kuna vingi baada ya dunia, karakta ni nyingi, kuna zaidi ya ulevi. Kwa asisite kutufuatilia, tunawashukuru sana, tunawapenda.
Karakta ya ulevi inakufaa naona.
Inanifaa, ndio maana nipo vizuri tu na mke wangu tuna enjoy.
Okay. Yeah. Mpe neno moja mkeo.
Mke wangu mimi nakupenda sana. Tukitoka kwenye interview, umwombe akupe jelo, mimi nikapiga mitungi kidogo.
Amekwambiaje?
Tukitoka kwenye interview niombe jelo. Umeona hasara hii, umeiona eh? Yaani kwamba hii ni hasara.
Au tuibe kamera.
Nakwambia tutamkaba pale nyuma.
Tumshawishi kamera, tukapige kamera.
Bwana nashukuru sana.
Haya, na mimi jamani, msisahau kwenye mitandao ya kijamii natumia Cindy Kakolanya. Kwa hiyo Facebook, Insta, TikTok Cindy Kakolanya. Mzidi tufuatilia.
Okay. Yes. Bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa na hii kapu bwana ambayo inatesa sana mtandaoni. Watu wanaimendea mendea, akina Jordan, akina nani, au sio bwana? Kama umeitamani basi laki zako ni za msingi sana. Yes.